Upendo ina nguvu kuliko mauti, kwa sababu Mungu alipenda taifa ya Israeli. Exode chapitre 14 verset 1, 14 14, Exode inasema hivi, aseme Wamisri mnaowaona hamtawaona. Kwa nini Wamisri ndio hamtawaona? Paske Wamisri walikamata taifa ya Mungu wakaipiga, wakaitesa. O, taifa hili ilikuwa inapendwa na Mungu. Mungu akasema haijalishi pipigo wenyewe Farao umepiga Israeli, kenye wewe utapata ni moya na unakufa. Sawa nafika mbele ya Mer Rouge, mbele ya bahari ya Sham, sawa nafika Musa anaanza lini? Me Mungu akamwambia Musa, uko na nini? Kenye kinanichanganya pale, sa Mungu alikuwa anasema wana Musa tu ndio alikuwa anasikia, bengine hawakuwa anasikia. Orboiko bote hivi. Sanye sauti ya Mungu inatoka mbinguni inamwambia Musa, una nini? Musa alikuwa anazungurukwa na watu, me wale watu hawatasikia ile sauti ya Mungu, me Musa yeye peke. Katika kanisa pia tunapoingia hatupendwi sawasawa na Mungu. Kuko tu mwenye iko pale, yeye ni Mungu anaongea na Mungu direct. Venye yeye Mungu anamwambia ndio anakuambia wewe. Eske tunaelewana vizuri? Tusijikompare na mwingine mkanisa, juu tunaikala kiti moya ndio tunaanza zoeana. Ona mimi niko na Mungu, Mungu wako anasema nini sasa? Kwa mwenye iko pale asikiaka sauti ya Mungu, ayaongea na Mungu. Kanisa, haleluya. Upendo yangu mie Mika na weye iko tofauti. Oh, Mungu akwake na upendeleo, Mungu iko nayo. Exode chapitre 3, Mungu anamuita Musa, anaongea na Musa yeye peke. Kisha anaambia na ulete kale kapeti Haruni katakuwa nabii wako. Kuna watu wanapendwa na Mungu. Kuna watu ambao Mungu amewaita na anawapenda. Yeremia sura 1 mstari wa 6 aseme, tangu tumboni mwa mamako nimekujua wewe Yeremia, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Pourquoi tu Yeremia? Pourquoi pas baba yake Yeremia ya kuwa nabii? Unaweza zaa mtoto mwenye anakushinda neema. Unaweza zaa mtoto anakushinda relation yake na Mungu. Unaweza zaa mtoto mwenye anaongeaka na Mungu, wewe kuongeaka naye. Unaweza zaa mtoto anakuwa PDG. Unaweza zaa mtoto anaweza kuwa rais kesho. Hata kama wewe ukukuwaka rais hauna kazi, kuna neema ya urais iko juu ya tumbo ya watoto yako. Hata mtoto unayemzaa usimkamate sawa sawa na wewe ikiwa anatumikia Mungu. Oh, ule si ni mwenzangu tulikomana naye mkartie moya. Oh, mtu fulani hapa si ni mwenzangu. Ah, hamuko sawa. Hata mwa korali hamuko sawa. Senga na kila kitu. Kamata foto anajua, kuimba anajua, kucheza anajua, kurukaruka anajua. Anajua mashine. Merita anajua tu kuimba tu na basi. Habiko sawa. Kila mtu neema inapishana. Inafanya nini? Ile mambo ya kurendera rendera usifikiri kama pia ni upendo. Garso anayekupenda yuko tayari kuzisha hata kiatu ya nguo yake, kiatu cha chini na nguo yake ili apate pesa ya kukoa. Mtu anayekupenda. Mtu anayekupenda Maria yuko tayari kukuletea kila kitu. Usiwazie ule mtu anayekuletea maneno anakupenda, anapenda détruire imani yako, abomole imani yako. Oh, unaona mkanisa mko hivi. Yeye hayakuleteaka habari ya kupata pesa, ni habari za kanisa. Ni mtu anataka abomole imani yako. Hey, uko unaona hey, dada fulani mwa kanisa. Uko unaona hey mawe tushaona. Wewe ukiona tu dada mkanisa. Na mtu mwenye anakia kuletea habari ya kanisa na ndio atakuwa mwanzo kukia kusema ule akienda na mkanisa ashakuwa puri. Mkanisa usisikie sikie, na mkanisa bana imani yako. Nini itaonesha wewe unapendwa na Mungu? Pointi ya kwanza yenye inaonesha kama wewe Mungu angali anakupenda, sema pumzi. Naongea nini? Zaburi 150 nasema nini? Na kila mwenye pumzi amsifu. Utamsifu Mungu na una pumzi, maana yake ungaliki nampenda Mungu.
Kinapumua kiko tayari kumsifu Mungu. Pourquoi tumwabudu Mungu? C'est parce que anatupenda. Hautaabudu mwenye hakupendi. Kuko wenzako sai biko mumorgue baisha kauka. Niliona mtu mwana fariki pale Kalemie, ni baba mzuri sana. Alikuja kanisani nikamwombea. Mungu akaniambia huyu baba atakufa. Nikamwambia papa, Mungu anaonyesha utakufa kwa haraka sana, toa sadaka ya ulinzi. Ni Mkatolika yule papa. Akasema bila vionaka yao zitosha vya vile. Akasema le monsieur là c'est un farceur, frappé. Un mois, deux mois, baba akafariki. Bakamchia mumorgue. Benye balikuwa bandugu yake ya jamaa, be balikuwa mu maombi siku na tabiri. Bakeni nitwala mkanisa. Ase, papa ule mtu alikufa, ashakufa hivi kuna 3 jours mu morgue. Uende kwanza basi tunatenda tusha maiti. Uende useme neno moja pale, sema Mungu wako anaweza msimamisha. Nikamwambia sadaka ya ukingo mlipata, tulipata sadaka ya ukingo, nikamlete kwao. Bakaileta. Nikaenda pale. Na mimi tulikuwa nawazia kama sema atafufuka. Nikaenda. Bakamnawisha kwanza, bakamtosha maglase, nikaangalia mwili ya mtu, nikaangalia kidogo nilie mesukuli yake. Nikaona ile ile saa biko namtosha ule biko naingiza na mwingine mama, naye anafariki. Nikaangalia wanasema morgue inayala. Maana biko anafaa huyu anafaa une heure, huyu bana changer, une heure bana changer. Nikaangalia maiti ziko mule, nikasema hapa ni watu samie wala eh. Kile kilikuwa kinachunga morgue nikasema sasa kufa na wewe uone. Hivi nikamuuliza naona penda watu wakufa sasa par jour ni 20,000. Sasa mimi ndakula wapi? Niko naambia Mungu angamize hata mia, hata 50. Nikamwambia sasa na wewe siku utakufa asema mimi siwezi kufa saa hizi. Ona dunia malere yako kwa wengine ni ya mzuri. Benye wewe unapitia wengine wanafurahi. Na bikiwa urudilia hapo sasa. Ndio inakuwa mbaya. Mlozi anaogopa kufa. Wa kwanza anakimbia risasi ikilia mwingine ni mlozi. Nyuma ya mlango ndio wale Yesu we suruke sasa na lungo ruka wende. Ule baba alimtosha, ule baba alikuwa na pesa nyingi sana, alikuwa tumika konje, alikuwa na akili nyingi sana. Nikamwangalia. Nikamwambia sasa papa omba sasa. Baba asante, umempokea mtoto wako vizuri, aende usalama. Mtoto wake akaninyota, sasa papa mfufule, ambe toka pale mfufule aye. Ase oh, sadaka ya ukingo, nikamwambia hii ukingo malaika ataenda chunga sasa sanduku yake. Wakati yote wangana nakwambia hewa ya mauti. Fanya sadaka ya Mungu. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Tulimzika mzuri sana. Na mimi naamini kama ni sadaka ya ukingo, malaika wa ulinzi kwa kaburi yake iko na mchunga. Sinye ya kwanza inaonesha Mungu anakupenda Maria ni pumuzi. Gisi uko unapumua pale, kuko wenzako size biko muswen. Biko nalipia upesa. $20 par une minute 20, une minute 20 kupumua. Na mwenzako uko nailipia na akuli chakula uko napita msonde. Na pengine size mara baingiza na vitu mapua. Jubui ipite mimi na wewe utafikia mwa hivyo na hautafikiaka mwayo na hautakufaka na magonjwa. Utakufa saa Mkristo. Utakufa meno yote isha isha. Tate yake mzala babangu, tate yangu manake yanazeeka memeno yatukaka. Magisi ya angaliki maki nami ndafika mwele hashi na ndatambuka. Sikukiana meno, nilikiana meno. Mwenye alikiana meno ache mkono yule. Ndio mkizala mtoto huyu anakia na meno akili yake kwa sawa. Ndakufa gisi nilirudia nilikuyaka sina meno, nilikuyaka sina mandevu. Nilikuyaka tuna bunywele. Usitike unakufa na ungaliki na nguvu ya kukanyaga nguruwe unatafuna mfupa. Usitike kabisa. Saizi ule baba avec beauté yake na manyumba yake na mafrançais ya mingi mauti. Na wewe kama ungaliki mzima sasa ni upendo ya Mungu. Hata una chakula ni upendo ya Mungu. Ungali nazaraulika me ungali napumua, Mungu angaliki na wewe. Kamata courage.
Maisha ingaliki kule mbele.